Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea jioni ya tarehe 15 mwezi Februari, ambapo Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara, walikuwa wakiwakaribisha wajelajela Tanzania Prisons katika uwanja wa Taifa, mchezo ambao uliweza kuanza majira ya saa 1 kamili jioni. Ukitizama mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu tasa ya 0-0, lakini mchezo ambao ulikuwa na vibweka vingi sana ndani ya uwanja kutokana na jinsi ambavyo wachezaji walikuwa wote wakijaribu kutafuta alama tatu kwa ajili ya timu zao. Ukitizama tukio ambalo limeweza kutrend sana ni tukio la Bernard Morrison BMW3 kuweza kumpiga kipepsi kile mchezaji wa Tanzania Prisons, ndio tukio ambalo limeweza kutrend sana, lakini pia kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yakionekana kuwa na maamuzi tata katika mchezo huo ambao ulifanyika kunako uwanja wa Taifa. Tukio la kwanza kulikuwa na penalty claim ya Bernard Morrison ambayo aliweza kuomba kama ni penalty. Hebu tulitizame tukio hili kwa hisani kubwa ya Azam TV.
Miliki ni wa Yanga sasa kupitia fundi wa mpira Bernard Morrison anaingia akilalamika kwamba ule mpira umegonga katika mikono ya mlinzi yule, lakini mwamuzi anasema cheza kabumbu. Bernard Morrison alijaribu akacheza mpira lakini hapana, haukwenda kucheza kwenye mkono wa Nurdin Chona.
Yes, hilo ndo tukio ambalo Bernard Morrison aliweza kuclaim kama ni penalty, lakini mwamuzi hakuweza kumpatia penalty ile ambayo alikuwa anaiomba BMW3. Tukiachana na tukio hilo la kwanza, tukio lingine ambalo lilionekana kutrend ni tukio ambalo Bernard Morrison aliweza kumpiga kipepsi beki Tanzania Prisons baada ya kukurupushana kwenye faulu ambayo ilikuwa imechezwa, amechezewa beki wa kushoto wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa tukio hili ndo ambalo limeweza kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo Bernard Morrison ameweza kumpiga yule mchezaji wa Tanzania Prisons. Sasa pia ningependa tulitizame tukio hili kwa undani, alafu kisha tutakuja kuliangalia ni kitu gani ambacho Bernard Morrison aliweza kukifanya mara baada ya kulitizama tukio hili, tukio ambalo kwa hisani kubwa ya Azam TV tunaweza kulitizama kama hivi.
Adeyum alifanikiwa kuzunguka na kuondoka na kabumbu ile, umepotea. Mwamuzi anasema ni foul. Jeremia Juma alikwenda kupambana na akaenda Ezekia Mwashilindi. Mwamuzi Hans Mabena kuita madaktari kwa ajili ya kuja kutoa uangalizi. Madhambi yakichezeka mara 21, mara 12 wakicheza Tanzania Prisons. Jeremia Juma akiwa ameshikilia pua. Bernard Morrison alikwenda kufanya jambo kwa Jeremia Juma, akijaribu kumweleza jambo Paul Peter Juma Abdul Jafar. Hans Mabena anamwambia weka mpira pale, kabumbu iendelee. Jumanne Alfadhili akiwa kama haelewi hivi.
Yes, hilo ndo tukio la pili ambalo liliweza kufanywa na Bernard Morrison kama ulivyoweza kujionea, bila tone la shaka Bernard Morrison akimpiga hicho kipepsi mchezaji wa Tanzania Prisons alivaa jezi nambari 10 Jeremia Juma, tukio ambalo limeweza kumweka kwenye spotlight Bernard Morrison kutokana na hicho ambacho ameweza kukifanya. Wengine kwenye mitandao ya kijamii wakiwa tag bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na tukio hilo ambalo ameweza kulifanya Bernard Morrison. Ni tukio ambalo ama kwa hakika linaonekana kuwa ni la makusudi kabisa, kwa sababu ingekuwa pengine ni kwenye movement za mpira tungeweza kusema ni kitendo cha bahati mbaya, labda alikuwa akijaribu kufanya chochote ambacho kinaweza kumrudishia possession ya mpira, lakini hapo mpira ulikuwa umesimama na akaweza kumpiga kisukusuku mchezaji huyo wa Tanzania Prisons jezi nambari 10 Jeremia Juma. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Limekuwa watu wengi wametag shirikisho, wametag bodi ya ligi kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambalo linawezekana kwa ajili ya kumpatia adhabu kali BM3 Bernard Morrison. Ukitizama kwenye picha sasa za mnato, tukio hili lilikuwa linaonekana kwa staili hii hapa. Ukitizama kwenye picha za video ilikuwa ni clear linaonekana, lakini pia kwenye picha za mnato hapo Bernard Morrison ndio alikuwa akijiandaa kumtandika kisukusuku Jeremia Juma, na picha ndio hivyo ambavyo zinaweza kuonesha hapa. Jeremia Juma tayari amekwisha anguka chini na anaugulia maumivu ya kutandikwa kisukusuku na Bernard Morrison BM3. Kwa hiyo hili ndio tukio ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, mbali na tukio la kukosa penalty kwa Bernard Morrison, lakini hili ni tukio lingine ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukiacha tukio hili, matukio mengine ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Haji Sunday Manara, mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu aliposti gozi la ng'ombe akaandika, mwambieni mchezaji wenu aje aokote gozi lake limeangukia huku, akimaanisha kwamba ile penalty ambayo amepaisha Bernard Morrison BM3 imemfikia paka Haji Sunday Manara na yeye ndio ameuokota mpira nyumbani kwake. Kwa hiyo huo ni utani wa Haji Sunday Manara kama jinsi ambavyo tunafahamu. Vibweka vyote ama manjonjo yote hayo ni baada ya yeye kupata alama tatu kule mkoani Iringa kwa kuwafunga Lipuli FC bao 1-0, bao la nahodha John Raphael Bocco dakika 23, na ikawafanya Simba Sports Club waendelee kuextend ile lead ama kukaa kileleni pale juu wakifikisha jumla ya alama 56 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama tulivyoshuhudia jana, ilikuwa ni siku nzuri kwa Simba Sports Club, lakini siku mbaya kwa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam wanaomkimbiza Simba kwenye kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwani Azam FC walikubali kipigo cha jumla ya mabao 2-1 kutokea kwa Coastal Union wagosi wa Kaya, na ikiwa ni kipigo cha pili mfululizo kutoka kwa Coastal Union. Kwa hivyo basi Azam FC amepigwa nje ndani na Coastal Union msimu huu, lakini Yanga kama tulivyoweza kushuhudia mchezo wao huu wakiweza kutoka sare ya suluhu 0-0 na Tanzania Prisons. Kwa hiyo Simba Sports Club amepata advantage hiyo, kwani wanaomkimbiza wote wameangusha points katika michezo ambayo wamecheza hapo jana, na yeye amefikisha alama 56 kileleni. Matumaini ya ubingwa kwa Simba Sports Club yanaendelea kuwa juu, tofauti na ambavyo Azam FC wanayo, tofauti na ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanayo kwa kudondosha alama hizi. Kama tunafahamu, mchezo mwingine ambao Yanga walidondosha alama ni dhidi ya Mbeya City ambao ulichezwa katikati ya wiki, wakaweza kupata sare ya bao 1-1, lakini pia mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons wameweza kupata sare. Kwa hiyo wanaendelea kuextend lile gap kati yao na Simba Sports Club, Simba wakiendelea kukaa kileleni, lakini lolote linaweza kutokea licha ya kocha wao Lucky Mael kuainisha kwamba matumaini ya ubingwa msimu huu hayatakuwepo kutokana na jinsi ambavyo kikosi amekikuta ndani ya Dar es Salaam Young Africans na mbinu zake pamoja na wachezaji na malalamiko mengi aliweza kuyatoa kuhusiana na kikosi. Lakini pia ukitizama mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans hawakuelewa hivi kikosi ambacho mwalimu amekiweza kukipanga jana, wakimlaumu sana Yikpe Gislain na Mieng ambaye jana aliweza kuanza nafasi ambayo amekuwa akianza sana David Molinga Falcao, na watu wengi walikuwa wakitizama ama wakilalamika kwamba Yikpe hakustahili kuanza jana licha ya kuwa ana watu wanyumbulifu kama kina Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao walikuwepo jana, lakini Yikpe alishindwa kuonesha makali yake katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans siku ya jana. Lakini pia ukitizama watu wengi mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamikia jinsi ambavyo Haruna Niyonzima hakuwepo siku ya jana, hata kwenye sabu hakuwepo, sijui ana shida gani. Lakini pia kuna changamoto nyingi nyingi sana kuhusu upangaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hapo jana, lakini kama ilivyo ada inakuwa mwalimu lazima awe anafanya rotation ya kikosi kutokana na jinsi ambavyo wanacheza mechi zao. Ukitizama mwalimu wa Tanzania Prisons, yeye amesema amenufaika sana ama amecheza vizuri sana kwenye mchezo huu kutokana na katikati ya wiki kutokuwa na mchezo, kwa sababu kama unavyojua mchezo kati ya Tanzania Prisons na Ruvu Shooting uliweza kuahirishwa kutokana na Ruvu Shooting kutoweza kuleta gari lile la kubebea wagonjwa. Kwa hiyo Tanzania Prisons hawakuwa na mchezo katikati ya wiki, wakati Yanga wao wakipepetana na Mbeya City. Kwa hiyo unaweza ukaona ile match fitness kwa wachezaji wa Tanzania Prisons ilikuwa juu ama Ilikuwa kubwa kuliko kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo rotation ya kikosi ilikuwa inamlazimu mwalimu wa Yanga Luc Eymael kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaanzisha wachezaji wengi ambao wako fit na hawajatumika sana kwenye mechi ya katikati ya wiki. Hivyo ndo jinsi ambavyo ilikuwepo. Hem, nipe mawazo yako wewe, ningependa kusikia kutokana na matukio mawili ambayo nimekuonesha. Unahisi tukio la kwanza lile ambalo Bernard Morrison alimshikisha mpira beki wa Tanzania Prisons ilikuwa ni penalty halali, mwamuzi akazingua. Alafu tukio la pili ambalo Bernard Morrison ameweza kumpiga kisukusuku beki wa Tanzania Prisons Jeremia Juma, unahisi anastahili kupewa adhabu gani? Niachie comment yako.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.